Kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze amesema kuwa kuna uwezekano wa kuwachezesha kwa pamoja viungo wake Carlos Carlinho na Saido Ntibazonkiza kulingana na aina ya wapinzani anaokutana nao. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na karibu. Carlinho na Saido hawajawahi kucheza kwa pamoja katika mchezo wowote wa ligi hiyo kutokana na majeraha aliyopata Carlinho na kusababisha awe nje ya uwanja huku Saido akiwa anacheza. Akizungumza na Talent Online TV, kocha Kaze alisema kuwa kuna uwezekano wa kuwatumia kwa pamoja wachezaji wao kulingana na aina ya mchezo husika, kwani anaamini ni wachezaji wenye viwango vikubwa kutokana na uwezo wao wa kufunga pamoja na kutengeneza nafasi. Anasema Carlinho na Saido ni wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao na kutengeneza pia. Kuhusu kuwachezesha kwa pamoja inawezekana kwa kuwa wote wanaweza kucheza kutokea pembeni na katikati, hivyo kama mmoja atacheza kati basi mwingine ataanzia pembeni. Yote hiyo inatokana na aina ya wapinzani ambao tunakutana nao. Kuna mechi nyingine huwezi kuwatumia wote, itabidi umtumie mmoja na wengine asubiri na mwingine asubiri. Kikubwa kwa sasa nafurahi kuona wote ni wazima, alisema Kaze ambaye alichukua mirithi ya Zlatko. Haya, sawa bwana. Na amefanikiwa kuiongoza Yanga katika michezo mingi tu. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Kama bado hujasubscribe alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende kwa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani ambazo zina trend kupitia social media mbalimbali. Pia kumbuka tunakuwekea kule, lengo tu ni kuhakikisha kwamba hupitwi na habari zozote. Kumbuka pia usisahau ku like, kushare, kucomment kwa sababu tunaamini mchango wako ni muhimu sana kupitia kwenye vipindi vyetu ama kwenye channel yetu hii. Bila wewe sio Talent Online TV. Asante, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri.